Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiyai wa imamul mursalin. Salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafi alazim, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa klipu hii, kwanza hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujaalia sisi kuwa hai mpaka siku hii ya leo, na huku tukitambua kwamba kuna wengi miongoni mwetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu hakuwakadiria kuifikia hii siku ya leo wakawa hai. Tuseme alhamdulillahi kwa uchache katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jina langu naitwa Said Shaaban, naishi hapa Dar es Salaam, ni imamu wa msikiti wa Murza unaopatikana katika maeneo ya Kipawa. Ndugu zangu, napenda kujitambulisha kwenu kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba nayoyafanya ukiachilia kazi ya uimamu, miongoni mwa mambo ambayo ninayafanya ni kuwaombea watu dua wenye matatizo mbalimbali ya kishirikina, ambao wanaosumbuliwa na majini, wanaosumbuliwa na uchawi, wanaosumbuliwa na hasadi, wanaosumbuliwa katika majumba yao kwamba wakilala usiku kucha wanasikia watu wanatembea, watu wanaingia katika majumba hao na kuwafanyia mambo yasiyofaa kwa ujinga waliokuwa nao watu hao ambao wapo katika dunia hii. Na kila mtu anajua kwamba wapo watu wa aina hiyo wanaotembea usiku kwa ajili ya kuwachezea watu. Kwa hivyo tunafanya dua hizo kwa matatizo mbalimbali, ukiachilia ambayo kwamba tumeyataja, lakini kwa matatizo mbalimbali ambayo mtu anayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia uwezo huo, maana si uwezo wetu wala si nguvu zetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyetupa uwezo huo wa kuwaombea watu. Na tunawaombea watu dua waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi pia. Huwa tukawafanyia dua kwa kutumia simu, kwa kutumia WhatsApp, tukafanya dua na wengi tuliowafanyia, mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia mambo yao na amekuwa vizuri. Wako watu Marekani tumefanya nao dua, wako China, wako Belgium na nchi nyingine mbalimbali. Kwa kutumia mfumo huo wa simu, basi tumefanya dua hizo nyingi, na mashallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amewatengenezea mambo yao. Kwa hivyo inshallah, yeyote atakayekuwa na tatizo, ima yeye mwenyewe, ima mwanawe, ima katika nyumba yake kuna matatizo, sisi tuko tayari kama kikundi chetu, maana tuna kikundi haswa ambacho kinatembea kwa ajili ya kufanya dua hizo mbalimbali. Ikiwa nyumba yako wewe umeijenga nyumba nzuri haipati mpangaji, huenda kawa kuna hasadi, mtu ameipiga jicho, basi kila mtu akija anaiona nyumba hii sio nzuri, na wakati nyumba nzuri. Basi ukiwa na tatizo kama hilo, pia tuna uwezo wa kuja kufanya dua katika nyumba yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitia nuru nyumba yako hiyo, na wapangaji wakaja mbali mbali kwa ajili ya kutaka kuishi katika nyumba hiyo. Vile vile una matatizo kwamba kila ukiomba kazi hupati, labda we mwanamama, watu wanaolewa na wewe unayo sifa ya kuolewa lakini hupati kuolewa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo huo wa kumwombea mtu mwenye tatizo hilo na akaweza kupata ndoa kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeyote atakayehitaji jambo hilo la kuombewa dua, ima kuombewa na mimi binafsi au akitaka kikosi chetu kije kimfanyie dua, kikosi kipo tayari wakati wowote katika nchi nzima hii. Mtu akihitaji atafanyiwa dua, akihitaji tuje nyumbani kwake tutakwenda, Akihitaji sijui shambani kwake, sijui watu wanamuibia, pia uwezo wa kwenda kufanya dua katika shamba hilo na kuzuia wezi wasije katika shamba hilo, uwezekano huo upo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawakaribisha yeyote atakayehitaji, namba za simu zitapita hapo katika clip hiyo, atatupigia simu na tutampa maelekezo atatupata wapi ili kuja kufanya mazungumzo kwa ajili ya kusaidiana katika hali hiyo. Lakini vile vile tuna dawa ambazo tumezitengeneza. Hii dawa mnayoiona, haya ni maji ya mvua ya moja kwa moja. Maji haya kuna watu wengi wameshayachukua, na kila aliyechukua maji haya kuanzia Zanzibari huko mikoani huko, kila aliyechukua maji haya yamemletea maajabu makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maji haya tumeyachanganya na aya za Qur'ani ambazo zenye kubatilisha uchawi, zenye kuondosha hasadi, zenye kuondosha nuksi katika miili ya wanadamu, zenye kuondosha uchawi ambao umo tumboni, kwamba mtu anaweza akawa karogwa kila siku anaumwa tumbo, akienda hospitali ugonjwa hauonekani, tumbo linamuuma. Mwingine kichwa kinamuuma sana, kila siku kichwa kinamuuma, anamaliza Panado, anamaliza sijui headaches, lakini kichwa chake kipo pale pale. Basi tunawaambia maji haya ni maji ambayo yamefanya maajabu makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa aya ambazo kwamba tumezitumia katika kuyayushia kutumia maji haya ya mvua ya moja kwa moja. Vile vile maji haya pamoja na mafuta haya, kwa wale watu ambao kwamba majumba yao usiku wanaingia wachawi, wanaingia wanga na wanawachezea na wanaota mandoto mabaya, watoto usiku wanaweseka, maji haya unaweza ukayatumia ukamwaga kwenye pembe za nyumba yako, kwenye mlango wako, na ukawaogesha watoto, na wewe mwenyewe kama mtu mzima ukaoga, basi jambo hilo ujue litakuwa limekwisha katika mji wako. Na haya mafuta kama unavyoyaona ni mafuta ya ruqya, ni mafuta ambayo yako tofauti na mafuta mengine, kwa sababu haya mafuta tumeyachanganya mafuta mbalimbali, kisha tukayaongezea nguvu ya kuyasomea kisomo kikubwa cha ruqya na Qur'an na surati Yasin na mambo mbalimbali ambayo kwamba ya dua tukayasomea mafuta haya. Kwa hiyo unakuta kwamba kila aliyechukua mafuta haya basi amemsaidia. Na kuna wale ambao kwamba wanasumbuliwa na mashetani mahaba, usiku akilala anajikuta kwamba yuko na mwenzie, akiamka anajikuta yuko peke yake. Usiku akilala anajikuta yeye akiamka mambo yameharibika. Basi mafuta haya ndiyo tiba yake. Utakapoyachukua mafuta haya, maelekezo yamo yameandikwa humu, utayafuatilia maelekezo hayo, na kama ukishindwa kuelewa utapiga simu, utanipigia simu, kwa sababu haya mafuta yana namba zangu za simu. Utanipigia simu, nitakupa maelekezo pamoja na maji haya, nitakupa maelekezo namna yake utakavyoyatumia, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataondosha zahama zote hizo zinazokukabili. Lakini vile vile kwa wale ambao kwamba watoto wao akili zao shuleni zinakuwa hazichaji vizuri, maji haya atayatumia mtoto huyo kunywa, atakunywa maji haya, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfungulia akili mtoto wake na atafanya vizuri katika masomo yake vile vile. Kwa hivyo sitaki kuongea sana mkaona kwamba shekhe anaongea sana na hivi, isipokuwa hayo ni maelekezo mafupi tu ambayo nimeyatoa, lakini Mwenyezi Mungu akijaalia wewe utakayechukua maji haya, basi utanipigia simu, nitakupa maelekezo namna ya kuyatumia maji haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi sana katika majambo yako ambayo kwamba umeyachukua maji haya kwa ajili ya majambo hayo. Hii ni dawa ya kwanza. Lakini tuna dawa ya pili. Hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Dawa hii tunaiamini kwamba ni mti ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubariki. Mti huu siwezi kuutaja jina lake, ila utosheke kwamba ni mti ambao kwamba mizizi yake ukichemsha, basi wallahi kwa wenye vidonda vya tumbo na wale wenye presha ya kupanda na watu wenye UTI, wakitumia dawa hii Mwenyezi Mungu atawaonyesha maajabu makubwa sana ambayo hawajapata kuona. Ili mradi tu kwamba wakati unapokunywa umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mti huu ni wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio ameutia uwezo mti huu wa kuweza kupambana na matatizo hayo niliyoyataja. Kwa hivyo atakayehitaji haya Basi atapiga simu mahala popote alipo, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutamfikishia dawa hii. Na vile vile tuko tayari kutoa ofa kwa watu wenye vidonda vya tumbo, kama watu watano hivi wa kwanza atakaowahi kupiga simu tutawapatia dawa hii na wataitumia dawa hii na wataona maajabu yake namna itakavyokuwa imeondosha vidonda vyao. Kuna watu wametumia dawa hii walifikia vidonda mpaka vinatoa damu, lakini baada ya kuwapa chupa hii moja tu Mwenyezi Mungu akajalia wepesi, vidonda vikawa vimenyamaza na hali zao zinaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo kwa yoyote atakayehitaji dawa hii itapatikana kwa mawasiliano ambayo kwamba yatakayokuwa yanapita katika klipu hiyo ambayo kwamba mtakuwa mnaiona katika YouTube humo. Atapiga simu na atufahamishe yuko wapi, ataipata dawa hii na ataitumia kwa maelekezo ambayo kwamba tumeyaandika humo, akiwa ana UTI, ana vidonda vya tumbo, ima ana hiyo presha ya kupanda. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na jambo hilo litakuwa ni lenye kumuondoka kwa uwezo wake Allah. Pia vile vile tuna dawa nyingine, hii inaitwa muhufya. Hii dawa huwa tunaitumia kwa mambo mawili, ima kwa wale ambao kwamba hawafanyi kazi vizuri, manake wakina mama ambao kwamba wakiingia katika yale masiku yao wanapata maumivu makali sana, wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana. Hiyo ni dalili kwamba watu hao wana chango. Kwa hiyo hii ndio kiboko ya chango. Yeyote ambaye kwamba akiingia katika ada zake anapata matatizo kwamba tumbo linamuuma sana, tumbo linamnyonga, kuna wengine mpaka wanafikia kulazwa hospitali kwa sababu ya matatizo hayo, basi dawa hii kama ataichukua mtu mwenye tatizo hilo, mama au mdada mwenye tatizo hilo, basi mimi naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amepata solution ya tatizo hilo. Na vile vile tunaitumia sana kwa wale ambao kwamba hawapati ujauzito, kwamba wamepimwa hospitali wameonekana wako sawa, hawana tatizo lolote katika mifuko yao ya uzazi, basi dawa hii kama ataitumia kwa maelekezo ambayo tutakayompa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hiyo mara moja atakayotumia anaweza akajikuta kwamba amepata ujauzito. Na kama atashindikanwa kupata, labda atakuwa na mashetani mahaba, pia tuna uwezo wa kuwatoa mashetani mahaba kwa kutumia mafuta haya. Maanake huwa tunawasaidia watu kwamba unaweza kuwa umempa dawa hii ujauzito haukushika. Kuna mambo mawili, inawezekana kwamba huyo mtu huyo ana mchango wa joto. Maanake kuna wengine anashika mimba, ikifika miezi mitatu tu mimba ile imetoka. Basi kuna mambo mawili, ima atakuwa na mashaitani, ima atakuwa na mchango wa joto. Kama atakuwa na mchango wa joto, basi dawa ya kulitibia joto hilo katika mfuko wake wa uzazi tunao. Anaweza akaja Zawiani Pugu pale tukampikia dawa hiyo kwanza. Atakapoinywa dawa hiyo itakwenda kuua lile joto ambalo kwa linasababisha mimba kutoka. Kwa hivyo akishamaliza sasa, pia kuna dawa nyingine tunaweza tukampikia, mashallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishampikia dawa hii, basi Mwenyezi Mungu akipenda mwezi huo hauwezi kumalizika, lazima atakuwa ameshika ujauzito kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunawakaribisha Zawiani kwetu wakina mama ambao kwamba wanasumbuka na tatizo hilo kwamba kila mimba ikiingia miezi mitatu imetoka. Tutakuja kujua kama ana mashaitani, tutahangaika na mashaitani kwanza hao, tutampa dawa atatumia ili kuwafukuza hao mashaitani ambao kwamba wanaosababisha kutoa hizo mimba. Lakini kama hana mashaitani, basi tutamtengenezea hiyo dawa ya mchango wa joto, tutampikia pale pale nyumbani, atakunywa. Akishakunywa sasa anapewa dawa hiyo ya kutengeneza ili apate ujauzito kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni kwa wale ambao kwamba wanapata maumivu, na vile vile kama bahati yako itakuwa nzuri ukitumia, na hii mara nyingi inatakiwa utumiwe ukiingia katika ada zako tu, ile ile siku ya kwanza unatakiwa uanze kutumia dawa hii mpaka zimalizike siku 7. Zitakapomalizika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ukiingia katika ada nyingine huwezi kupata maumivu ambayo ulikuwa unayaona, utapata maumivu tu ya kawaida. Na Mwenyezi Mungu akipenda, dawa hii hii itakufanya ushike ujauzito kama utaitumia kwa maelekezo ambayo kwamba tutakayokuwa tumekuelekeza. Kwa hivyo Dawa ziko nyingi, hatuwezi kuelekeza dawa zote leo, tutosheke na dawa hizi, na namba za simu zimo katika kila chupa unayoiona hapa ina namba za simu, na kila atakayetaka akiichukua dawa hii namba za simu atazikuta katika chupa ambazo tumeweka dawa hizo. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika zawia yetu. Kama tulivyosema, tunaombea watu dua, hata waliokuwa nje tunawafanyia dua kama tulivyosema mwanzo. Tunatumia WhatsApp, anakaa kule yuko Marekani na mimi niko Tanzania, tuko Tanzania, anakaa, tunamwambia chukua ubani wako weka hapo, anatia nia zake, sisi tunasoma dua huku, yeye anasikia kule. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wengi ambao tumewafanyia dua ambao wako nje ya nchi, Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi, wamefanikiwa mambo yao, na wapo ambao kwamba wametuma pongezi kwetu sisi na wakawaelekeza watu ambao wako Tanzania, jamani, nendeni sehemu fulani mkafanyie dua. Hatufanye dua sisi kwa ria, hatufanye dua sisi kwa chochote, tunamtegemea zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mashallah, ukishaingia katika zawia yetu kwamba achilia mbali siku ile tunakufanyia dua, hata kama siku unakuwa sisi tunafanya dua zetu nyingine, basi tunajumlisha jina lako katika dua zetu, tunakutaja Mwenyezi Mungu, kuna mtu tumemfanyia dua yuko hivi na hivi, na yeye mfanyie wepesi. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, wakati kwamba hautoshi ya kuelezea madawa yote, tukisema tuelezee madawa yote, basi klipu hii itakuwa ndefu sana na watu watakuwa wazito katika kusikiliza. Maana jambo likiwa refu sana watu watakuwa wazito katika kusikiliza, lakini tutakuwa tunataja madawa tuliyokuwa nayo kidogo kidogo, kama vile kuna dawa hii ya heshima ya ndoa pia ipo hapa, wale ambao kwamba wanasumbuliwa na tatizo hilo, na sasa hivi vyakula tunaokula haya yanasababisha kwamba watu kupungukiwa na heshima ya ndoa. Kwa hivyo hii ni dawa ambayo kwamba tunasema hii ni yenye kutibia, sio yenye kubusti. Kuna dawa mtu anatumia kila siku atumie, lakini hii inakwenda kukunjua mishipa ambayo kwamba imejikunja, inayosababisha kuto kupatikana kwa tendo la ndoa vizuri. Hivyo unakuta majumba mengi watu wanagombana na wake zao kwa sababu kwamba mume hana ule uwezo unaotakiwa wa kuweza kumsaidia mwenzie. Kwa hivyo dawa hiyo tunayo pia, heshima ya ndoa. Mtu atakayehitaji inapatikana dawa hii, atapiga simu kwa namba ambazo zitapita katika klipu hiyo, tutamsaidia. Na kama atakuwa ndio amekufa kabisa, kwamba yeye hafanyi kazi kabisa, tutamwambia aje zawiani, tutampikia dawa pale pale zawiani. Maana iko dawa ya kupikwa kwamba huyu mtu yeye hapati kabisa, maana yake kila akifanya hivi hamna kitu. Tushapokea watu wa aina hiyo wengi na tukawapikia dawa, mashallah, sasa hivi wako vizuri. Lakini kwa wale ambao kwamba wanataka kuona tu kujipush, basi dawa hii inatosha sana. Ukiinywa dawa hii, kwa sababu mara nyingi kinachosababisha kwamba mtu kutokuwa vizuri katika jambo la tendo la ndoa, kunakuwa na mishipa imejikunja. Sio haya madawa tunayotumia sijui ya Wakongo ya kujipakaza nani, yale yanakuwa si madawa, yale yanakuja kukumaliza kabisa. Lakini hii inaingia katika mishipa, inakwenda kukunjua mishipa yako, na wallahi ukiichukua dawa hii utaleta ushuhuda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ambao Mwenyezi Mungu dawa hii ameipa nguvu hiyo ya kuweza kuwasaidia wanadamu wake ambao kawaleta katika dunia hii. Kwa hivyo shima alaikum, nawakaribisha sana zawiani kwetu kwa dua na kwa dawa hizi zinapatikana kwa wingi. Wakati wowote ukipiga simu, basi nitakupa maelekezo na madawa mengine ambayo kwamba hatujayataja katika klipu hii, kama tulivyosema kwamba hatuwezi kutaja dawa zote. Na ndugu zangu, dawa hizi hazina dini. Mtu asije akasema mimi bwana dini yangu sio Muislamu, yule pale ni shekhe. Hapana, haya madawa ni kwa ajili ya wanadamu wote, mwenye dini, asiyekuwa na dini, sijui mpagani, sijui mtu aina gani. Haya ni madawa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika dunia hii kwa ajili ya kujitibia. Kwa hivyo naona kwa leo niishie hapa, nisirefushe maneno sana, kisha ikawa tabu kwa wasikilizaji wakachoshwa na maneno yangu mengi, isipokuwa mtosheke kwamba dawa hizi zipo na tunapatikana Pugu, kituo chetu kipo pale kwa dua mbalimbali na madawa mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.